Naam, ukisema nichague mwanamke wa kuoa kati ya mwenye bikra na asiyekuwa na bikra, nitachagua mwanamke asiyekuwa na bikra kwa sababu ya mambo haya matano. Kuna mambo matano ambayo yatanifanya niweze kuchagua mwanamke asiyekuwa na bikra ili niweze kumuoa. Jambo la kwanza, kuchepuka atachepuka hilo, ila sio kumsahau mume. Hii ni wazi kwamba mwanamke ambaye hana bikra kwa kawaida hata kama atachepuka bado ataendelea kumkumbuka mume wake, na pia anaweza akaficha ule udhaifu wa kutoka na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kuchepuka ni jambo la kawaida kwa wanawake ambao wanakuwa katika ndoa. Asilimia kubwa wanawake wengi waliopo katika ndoa huwa wanachepuka. Kwa hiyo lakini kama atakuwa hana bikra huwa anamheshimu mume hata kama atakuwa amechepuka. Na pia namba mbili, ni mara chache sana kushikiwa akili na marafiki zake. Mfano, kutafutiwa mwanaume na marafiki kwa kawaida huwa sio rahisi kukubaliana na huu ujinga. Mwanamke ambaye hana bikra kwa kawaida huwa ni mtu ambaye anaamua maamuzi yake, sio kwamba eti analazimishwa na marafiki au marafiki wanamshawishi kwa kumwaminisha vitu ambavyo vipo nje. Kwa hiyo mwanamke ambaye hana bikra ni mwanamke ambaye hawezi kuendeshwa na marafiki. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo naweza nikasema kwamba napenda mwanamke ambaye au nikitaka kuoa nitaoa mwanamke ambaye hana bikra. Na pia namba tatu, akiamua kutulia atatulia, mali inakuwa ni yako, unapiga wewe peke yako. Mwanamke ambaye hana bikra kwa kawaida, endapo kama atasema kwamba nimeamua kutulia sitochepuka tena, ni kawaida ni kwamba maamuzi yake anayatimiza kwa sababu anakuwa ameshahonja sehemu mbalimbali. Hali hiyo inamfanya aamue kutulia kwamba sasa hivi natulia na tamu ya mume wangu tu. Kwa hiyo anakuwa hana shaka kabisa au hana longolongo tena la kutoka nje ya ndoa. Na pia namba tatu, namba nne, kama alikuwa akifanya mapenzi anaumia, ila baada ya wewe kumuoa kwenye faragha anapata raha, fahamu kabisa kwamba hii itamfanya kabisa mwanamke huyo hawezi kukupenda, na pia anaweza akakuonga na akawa anakutajia wanaume ambao wanakuwa wanamtongoza kama atakuwa au kama utakuwa unafikisha kileleni ili hali ametoka katika mahusiano au ametoka na watu ambao walikuwa wamfikisha kileleni, lakini baada ya kuingia katika ndoa wewe ndio ukawa unamfikisha kileleni, basi atafanya aweze kuwachukia wanaume. Na pia jambo la tano, sio mtu anaweza kusahau familia akipenda nje. Mwanamke ambaye hana bikra kwa kawaida, hata kama atatoka nje ya ndoa hawezi kusahau familia, hawezi kusahau watoto wake, kwa sababu bado anakuwa mapenzi hayampagawishi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kumfanya aweze kukumbuka familia. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo naweza kusema kwamba hii ndio sababu ambayo inaweza kunifanya niweze kuchagua mwanamke ambaye hana bikra kuweza kumuoa. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano ya Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau style za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 ili uweze kupata mafunzo yote pamoja na kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano. Hiki kitabu kinauzwa shilingi 15,000. Ili uweze kukipata, hakikisha unanicheki WhatsApp niweze kukutumia hard copy. Hiki ni kitabu kizuri sana kwa wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa ama kuingia katika mahusiano. Naitwa Isaac Kanyankole.